Naomba mkono. Semaji. Semaji, pole sana semaji.
Wala siongee.
Tayari. Uko tayari? Ahmed Ally, dakika 90 za kufungua pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara Ngao ya Jamii imetamatika. Bad luck, matokeo hayakuwa upande mzuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa wameonekana, akiwemo Rushni na mashabiki wameridhika naye. Una lipi la kuzungumza baada ya dakika 90 za leo?
Yaani matokeo mabaya ambayo tumeyapata leo, lakini sisi tunajivunia improvement ya timu yetu. Tumekuwa na mchezo bora sana. Ni matokeo tu ambayo kwa siku ya leo hayakuwa upande wetu. Tumetawala kila kitu, tumetengeneza na kupata nafasi nyingi, lakini tukashindwa kuzitumia na hatimaye wenzetu wakawapata nafasi moja na wakaitumia. Vijana wetu wangekuwa clinical enough, hii mechi tulikuwa tunaimaliza kipindi cha kwanza. Nafasi ya wazi ambayo aliipata Shomari Kapombe, nafasi ambayo aliipata Kibu Dennis ilitosha kabisa kumaliza mchezo wa leo, lakini bahati mbaya, tension kubwa, wakakosa nafasi hizo za wazi na hatimaye wenzetu wakapata nafasi walioipata na wakaandika bao moja. Sisi kwetu Simba Sports Club inauma kupoteza mchezo wa leo, lakini we are very proud kuona ya kwamba timu yetu imecheza kiwango cha hali ya juu sana. Katika mechi zote ambazo tumepoteza dhidi ya mtani, hatujawahi kuwa na kiwango bora hiki ambacho tumekionyesha hii leo. Leo tumeonyesha mchezo wa hali ya juu, tumeonyesha ubora wa hali ya juu, tumetengeneza nafasi nyingi kuliko mechi zote ambazo tumewahi kucheza. Kama kila kitu kingekuwa sawasawa kwa vijana wetu kutumia nafasi, maana yake ni kwamba mechi ya leo tulikuwa tunaondoka na ushindi mnono. Lakini yote kwa yote, hakuna wa kumlaumu zaidi ya kuwapongeza vijana wetu. Wamefanya kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Tumewatuma waende wakaipambanie Simba, wameipambania Simba, wametoka jasho lao lote, lakini bahati haikuwa kwetu. Ukiuangalia mchezo kwa ujumla, tulitawala kila eneo la mchezo wa leo, tulikuwa bora kwenye kila eneo, na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba wachezaji wapya ambao tumewasajili wamecheza hii leo na kila mmoja tumeona ubora wake, tumeona kiwango chake. Ni jambo la kufurahisha. Hii ni mechi moja tu ambayo ni mechi ambayo unacheza na kumaliza hapo hapo. Mbele yetu tunao safari kubwa na ndefu ambayo ni mechi 30 za ligi kuu ya NBC. Kwa aina ya timu ambayo tumeiona hapa hii leo, tunayo uhakika mkubwa wa kwenda kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao ama msimu huu, kwa aina ya timu ambayo tumekuwa nayo, improvement ya kikosi chetu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na ubora wa benchi letu la ufundi, tunayo matumaini makubwa. Tukianza kuhesabu ya kwamba hii ni mechi ya sita tunapoteza dhidi ya mpinzani moja, inaweza ikatuumiza na kutufarakanisha, lakini tuiangalie tu kwamba hii ni mechi moja ambayo tumecheza vizuri na tumepoteza. Tunaachana nayo, tuangalie mechi inayokuja. Bahati mbaya zaidi, siku 4 zijazo tuna kibarua cha ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo tuwekeze nguvu, tukahakikishe tunafuzu kwenda hatua inayofuata, na baada hapo tuje tuwekeze nguvu kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa timu hii ambayo imecheza hii leo, mimi ninao uhakika wa 100% timu yetu kwenda kufanya vizuri katika ligi kuu.
Semaji, Young Africans wanawafunga kwa mara ya sita mfululizo. Tuambie mnajisikia vibaya kiasi gani, lakini pia pengine ni ubora wa Young Africans kila msimu mnapokutana nao?
Mechi ya leo wala sio ubora wao. Mechi ya leo pengine unaweza kusema ni makosa yetu ambayo tumeyafanya. Kama nafasi ambazo tulizitengeneza tungeweza kuzitumia, hii mechi ilikuwa inaisha kipindi cha kwanza tu kwa mabao mawili ama matatu, lakini nafasi zote hizo tukazikosa na ikapelekea mechi kuendelea kuwa ngumu. Kwa hiyo kwenye ubora labda mechi zilizopita unaweza kusema wapinzani walikuwa bora, lakini mechi ya leo sisi tulikuwa bora sana. Tulikuwa kwenye kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Kila mchezaji amecheza kwa kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Ni kukosa nafasi za wazi ambazo tumezitengeneza Ndizo ambazo zimetufanya hii leo tuondoke kwa tofauti ya goli moja, lakini all ni all, sisi timu tunayo, na hapa ni kwenda kuongezea kidogo tu, hasa kwenye eneo la umaliziaji, twende tukafanye vizuri kwenye michuano ambayo iko mbele yetu.
Mmeboresha kwenye safu hiyo ya ushambuliaji, mna Soa ambaye akipata nafasi, lakini mna Selemani Mwalimu. Mnaona mkija kufanya vizuri kwenye ligi pengine?
Ya, bila shaka Soa hii leo hakupata nafasi ya kucheza kwa sababu alikuwa anatumikia adhabu yake ya kadi nyekundu, lakini tumeona kiwango cha Selemani Mwalimu alipoingia amefanya kazi kubwa kweli kweli. Steven Desse Mukwala hakufunga, lakini ametengeneza nafasi za wazi kwa wachezaji wengine. Kwa safu yetu ya ushambuliaji ni kunolewa kidogo na wao wenyewe kuongoza ile killing mentality, kuongeza ule uwezo wa kumalizia na kufanya maamuzi sahihi katika eneo la mwisho, basi Simba tunavuka kwenda kwenye nchi ya ahadi msimu huu.
Mna siku chache kuanza safari ya kimataifa. Unadhani kwa kikosi mlicho nacho mnaweza kwenda kucompete sasa kimataifa huko mnakokwenda?
Ya, bila shaka timu tuliyokuwa nayo tuna uwezo wa kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Timu hii ambayo imecheza hii leo sioni mpinzani yoyote ambaye anaweza akamzuia Simba kwenda hatua ya makundi. Hakuna huyo mpinzani. Kwa hiyo sisi wala hatuna mashaka na kupoteza mechi ya leo, wala hakutupi unyonge wala wasiwasi. Timu tunayo. Mkienda kuangalia namna ambavyo tumecheza mchezo wa leo, kwa maana takwimu itawaonesha uhalisia tulikuwa kwenye ubora wa aina gani. Kwa sisi wala hatuna mashaka wala hatuna pressure, tulikuwa kwenye kiwango chetu bora, tumecheza vizuri hii leo. Nafasi ambazo tumekosa ndizo ambazo zimetufanya tuondoke kwa tofauti ya goli moja.
Unawaambia nini wanasimba kutokana na statement ya jana kwamba mashabiki hawatakuwepo uwanjani, lakini mashabiki
Tutatoa taarifa kuhusiana na kadhia hiyo ya mashabiki kutoingia uwanjani, lakini kwa sasa focus yetu ni mechi yetu ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, na kesho asubuhi itatoa taarifa vile vile timu inasafiri lini kwenda Botswana kwenda kushiriki mchezo huo.
Wanatamani kusikia kitu pia mara baada ya mchezo huu, semaji wanahuzunika kwa kile ambacho kimetokea kuhusu matokeo na kukosa kombe.
Kitu gani
Semaji, mashabiki wape neno la faraja.
kuhusu sasa tumezungumza au hujasikia? Ulikuwa
Bado zungumza nao mashabiki, yani sema neno kwa ajili yao.
Sema neno kwa ajili ya mashabiki.
yote tunazungumza sio maneno.
Ni maneno.
Hapo umezungumzia mchezo na namna ambavyo mna kikosi kizuri, semaji.
Ila wao pia wanapenda kusikia ukiwazungumzia.
Wao wanataka kusikia neno kutoka kwako wewe.
Mimi ni wape pole mashabiki wa Simba kwa matokeo haya. Najua hakuna ambayo yamemfurahisha na ni matokeo ya kuumiza, lakini mimi niwaambie mashabiki wa Simba wala wasijisikie unyonge. Mpira ni mchezo wazi na kila mmoja ameona timu namna gani imeperform hii leo. Inaweza ikahuzunisha kwa sababu ukihesabu hii ni mara sita tunapoteza against one opponent, lakini hiyo isitutie unyonge. Sisi tuangalie improvement ya timu yetu, tuangalie ni kwa namna gani timu yetu ubora wake umeongezeka kutoka msimu uliopita. Msimu uliopita pamoja na mafanikio tuliyokuwa nayo, lakini hakuna mechi ambayo tulicheza kwa ubora kama ambavyo tumecheza hii leo, na hii ni mechi ya kwanza tu. Maana yake ni kwamba vijana wetu wakiendelea kucheza na kuelewana, tutakuja kuwa na timu bora zaidi huko mbeleni. Kwa mimi niwatoe wasiwasi, wasiwe na muda wa kuhesabu tumepoteza, tumefungwa mara ngapi. Wenyewe waangalie ni kwa namna gani timu yetu imepiga hatua, ni kwa namna gani timu yetu itakwenda kuwa na mafanikio makubwa huko mbele kutokana.